Tuangazie wale ambao wanajitayarisha kwa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake itakayokuwepo hapo kesho. Martin Kosgei anaungana nasi kutoka gereza la Kericho. Hujambo Martin, tueleze maandalizi yakoje?
Naam, asante sana Mashirima na Nimrod Taabu. Kwa kweli ni kwamba sherehe ya kusherekea siku ya kina mama, taswira ndio hii hali ilivyo katika kituo cha gereza cha GK Prison. Ukitazama kwamba tayari kuna watu wanafika moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba siku ya kina mama hawa imeweza kusherekewa hapa Kericho. Kumbuka wamama wana jukumu mengi katika jamii. Kumbuka wengi wanadai kama sisi tuko duniani kwa sababu ya kina mama. Kina mama hawa waliweza kutulea na hivyo basi kutufikisha humu duniani. Na hii ndio taswira ya siku ya leo ambapo kina mama hawa watakuwa wanasherekea katika gereza la Kericho ya akina mama. Kumbuka hii ni siku moja muhimu ambapo tukizingatia kwamba kuna kina mama wengi humu duniani pamoja na humu nchini, wengi pia wakiwa na wale ambao wako tunaweza sema kwamba hawajiwezi katika mwili zao, labda tu wako na tatizo fulani ambayo iliweza kuwatatiza. Na siku ya leo ni kwamba leo hii wote watajumuika hapa Kericho ili waweze kusherekea siku hii muhimu. Na labda ili tupate taswira, tuambie, tuzungumze naye afisa mkuu ambaye anasimamia gereza hili la Kericho. Labda tueleze mipango ya leo imefikia wapi ya kuhakikisha kwamba kina mama hawa wanasherekea vipi siku ya leo. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Sema na Citizen. Kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee?
Kwa majina naitwa Mary Mohoro, in charge Kericho Women Prison, SSP by rank. Thank you. Siku ya leo tunasherehekea International Women's Day. Twajua internationally it will be celebrated on 8th tomorrow. Sisi tunakuwa nayo leo, ndio hawa wamama tuwapatie ubinafsi wao uinuke, wasione ya kwamba wakiwa ndani ya jela si wamama tena. So tunasherekea, tumealika wageni na tunashukuru wote wamekuja na wanaendelea kuingia ili tushikane na hawa. Leo tuwasomeshe mambo yao ya kwa nini makosa imefanyika. Tukiangalia elimu yao iko chini, tukiangalia tulize nyuma, kuna shida sana. Wakati elimu inapokuwa imepuuzwa, inaleta shida kama hii ya mama kuingia ndani ya jela na they are the caregivers. Sasa wakati wako hapa wameacha watoto, na kwa hivyo wale wako nao ni wale tu wako miaka 4 kwenda chini.
Naam, labda tu idadi ya kina mama katika Kericho GK Prison ni wangapi?
Leo tumeamka tuka unlock 162 inmates and children accompanying their mothers are 27. Yes.
Labda tuzungumze tu na anayesimamia shughuli hii mzima ya leo ambao anafahamika kama Ellen Mutai, ambayo ni kiongozi ya wale watu wasiojiweza. Kwa majina unaitwa nani, alafu siku hii kwa ufupi tu utueleze kwa nini uko hapa leo?
Kwa majina mimi naitwa Helen Tuwei. I'm the County Disability Services Officer in Kericho County. I've been invited here as a chief guest to speak to women. Tunaelewa kwamba wanawake ni watu ambao ni uti wa mgongo katika familia yetu, na tunapata kwamba hawa wanawake pia ambao wamefungwa bado wanahitajika kusaidia watoto wao huko nyumbani. Na sasa tunasema kwamba tunataka kuwazungumzia waweze kupata ile taswira ya kwamba pia wanahitajika, wanapendwa, na pia wanapokuwa hapa ndani si ati wameachwa, bado pia wanakuwa ni wazazi wa watoto, ndiposa pia wako na watoto humu ndani na serikali haijawacha nje. Na hivyo basi tunaomba kwamba serikali pia iweze kuwashughulikia wala ambao pia ni wanawake na pia wako hapo humu ndani wakiwa walemavu, kwamba hii environment mazingira ambao wanaishi pia ni mazingira ambayo inafaa pia mtu aliye na ulemavu. Na hivyo basi tunasema ni shukrani kwamba wanaweza furahia wakiwa prison kwamba ni siku ya walemavu, siku ya wanawake. Asante sana.
Naam, huyo ni afisa ambaye anasimamia watu wasiojiweza ambao atakuwa hapa siku ya leo ili kuweza kusherehekea na kina mama wengine siku ya akina mama hapa Kericho.